Popote pale anasaini mkataba bila kuusoma, bila kutake time. Mwisho wa siku akishapata umaarufu umeshamkinai, sasa ana demand nini? Pesa.
Ulishawahi kuitwa nyumbani kwa Harmonize?
Mimi sijawahi kwenda kwa Rayvanny, sijawahi kwenda kwa Lavalava, sijawahi kwenda kwa Mbosso, sijawahi kufika kwa Zuchu. Msanii pekee nishaenda kwake mara mbili kwa kuniita ni Diamond akitaka ushauri, kipindi hicho yuko na Tanasha Donna
Na Diamond alikuita nyumbani
nyumbani. Tunakaa pale garden na kina Lukamba, wasanii wote Wasafi tunakuwa pale. Kwa sababu Diamond tukiwa Wasafi alikuwa anahitaji sana ushauri mwingi.
Kwako wewe?
Yes. Ikiwa mambo ya Marekani ananiambia wasanii wa Marekani wana roho mbaya sana si hivi na sababu yeye alikuwa hajawahi kukutana hivyo vitu, mimi nimeshazunguka hizo sehemu. Kwa hiyo alikuwa ananihitaji kwa ushauri. Na sometimes alikuwa siku nyingine alikuwa na party yake pale. Wakatuita wakina Mikrezi, wakina nani, wasanii wote, wakina Rayvanny, wakina Tanasha Donna tulikuwa pale. Ushanielewa vizuri?
Kwa hiyo sehemu zote ulizokuwa unaenda mlikuwa mnaishia sebuleni.
Unajua ni mpumbavu. Unajua ni mpumbavu. Nimekwambia sijawahi kwenda kwa msanii yoyote. Hiyo sebule ni ya wapi?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yeah.
Juzi tulimuona mwanamuziki Diamond Platnumz aliposti picha zake akiambatanisha wimbo wa Copy and Paste wa Ibraah. Wakati huo malumbano yanazidi kuwa ni mengi kati ya Harmonize na Ibraah. Diamond alikuwa analenga nini kuposti picha akiambatanisha na nyimbo ya Ibraah Copy and Paste?
Kwa sababu hasimu mkubwa wa Diamond ni Harmonize. Ndio maana hilo siwezi kulishangaa. Yeah, siwezi kulishangaa na ninaamini kwamba vuguvugu linaloendelea kwa Wasafi ni sherehe.
Upande wa pili
Yeah, kwa Wasafi ni sherehe. Adui mombe
njaa. Okay, lakini wengi walienda mbali kwamba Diamond kuna kitu anakilenga hapa, labda ana mpango wa kumsogeza Chinga kwenye lebo yake.
anaweza kasainiwa. Ibraah ana deserve kusainiwa sehemu yote kwa sababu ana kipaji, anajua kuandika, anajua kuimba.
Okay.
Kwa hiyo kusainiwa lebo yoyote mimi siwezi kushangaa, lebo yoyote.
Kwa hiyo Chinga anaweza akaenda usafini pale.
Siwezi kushangaa nikisikia amesaini, siwezi kushangaa au nikisikia lebo yoyote ila ana deserve kwa sababu ana kipaji kikubwa, anahitaji sehemu ambayo impush kwa ukubwa zaidi, ambapo Konde Gang wameshindwa kumpeleka kwa ukubwa zaidi. Na ndio maana WCB niliwaambia 2018 tukiwa Golden Crest Mwanza, Diamond, Lukamba na Said Fella, kuna nyakati zinakuja mtaanza kusambaratika nyinyi kwa nyinyi. Diamond na Lukamba hawakunielewa wakati huo.
Uliwaambia?
Yes. 2019 ndio ile kauli yangu ikaanza kutimia. Tulienda Mwanza Ijumaa na ndege tukafikia the same hotel Golden Crest. Harmonize akaongozana sisi. Yeye akaja Jumamosi na ndege asubuhi akiwa na jembe ni jembe. Akapiga picha akiwa airport ya Mwanza na akapost. Ndio ikabidi mimi nilikuwa restaurant, nilikuwa na Masanja mkandamizaji, tunapata breakfast. Ndio wakatoka kwenye vyumba kule mpaka restaurant. Kaniambia, uncle, unaona Harmonize kapiga picha na jembe ni jembe, yuko airport Mwanza.
Nani huyo sasa?
Hapo ni Lukamba na Diamond na Said Fella. Nikaambia mmesahau kama mwaka jana 2018 niliwaambia kwamba kuna nyakati zinakuja mtaanza Wasafi kusambaratika. Ndio akaanza kuelewa kitu. Na ndio Harmonize kufika kulala the same hotel na sisi. Sababu Golden Crest Hotel na Mwanza Hotel zinatazamana. Yeye akawa tayari ana chumba wapi? Mwanza Hotel na watu wake.
Crew yake hiyo.
Yes, crew yake. Na hata magari kwenda Rock City Mall kwenda kuperform walikuwa na magari yao na ameandikwa Konde Gang.
Du.
Kwa hiyo magari tayari yalikuwa yameshatoka, yameshaandaliwa kule Mwanza, kosa zimepigwa Konde Gang na sisi za kwetu zimepigwa Wasafi. Kwa hiyo mtiti ndio pale Diamond akajua sasa huyu niliyempenda ndo kafanya nini? Kaondoka. Tukarudi Dar es Salaam. Sallam SK alihojiwa, alisema mpaka sasa hivi tulipo Harmonize yuko Wasafi kwenye makaratasi, yani kwa maana ya mkataba. Lakini roho yake na akili yake haiko wapi? Haiko Wasafi.
Wasafi.
Na ndio ikafikia hatua hiyo mpaka Rais Magufuli akaingilia kati nini, kabidi Harmonize afanye nini? Achomoke. Baada hapo akafuata nani? Akafuata Rayvanny. Baada hapo akafuata Lukamba. Akafuata Director Kenny ambaye sasa hivi ndio anashoot sana video za nani? Za Harmonize.
Rayvanny.
Rayvanny.
Harmonize na Rayvanny pia.
Yes, kwa sababu Director Kenny alikuwa kichwa cha nani? Wasafi kwa kushoot video zote.
Lakini pia kuna Q-Boy Msafi naye.
Ah, huyo achana naye, siwezi kumuongelea naye. Nimuongelee Kibo nani anamjua naye, Kibo nani anamjua naye bwana.
Okay.
Wakatoka nani Director Kenny na Lukamba, Baada hapo tumeona Mbosso.
Mbosso.
Baada hapo Lava Lava. Kwa ndo kauli niliyoongea 2018 na imetimia.
Wewe kumbe kauli zako zinaumba Dudubaya.
Mimi nikikwambia kitu fanya kitafanikiwa, nikikwambia kitu usifanye ukafanya, lazima ikutokee puani. Na hiyo hata mamangu mzazi huwa anawaambia watu. Kwa hiyo kuna watu wa hivyo duniani wenye ndimi za hivyo.
Kwamba usifanye hiki.
Usifanye huko ukafanya itakutokea. Ni hata kuna washikaji anaweza kaniambia hata ni muoe mwanamke. Wengi nikiwaambia usioe. Hata kama mna mtoto mtunze na mtoto. Hilo usioe. Wewe ukija kuoa wanakujaga wanasema uliniambia bro. Kwa hiyo kuna watu duniani wenye hizo ndimi za hivyo au kauli za hivyo.
Okay. Okay. Yeah. Sasa hatima ya hili jambo ni lipi? Ni ipi hatima yake?
Wasafi sasa hivi wamebaki na Zuchu. Sijui watakuwa na usajili gani mpya na vitu kama hivyo. Kwa sababu Diamond alikuwa anamtaka ule mshindi wa BSS ule Mkongo. Lakini naona kama bado kuna wanashindana kwa sababu ule Mkongo alifanya interview refresh ya Wasafi akasema siwezi kusaini mkataba wa Wasafi mpaka nimshirikishe babangu mzazi.
Mkongo huko.
Yeye Kongo lazima mzee ashiriki. Lakini najua huyu mshindi wa BSS angekuwa Mtanzania alivyokuwa anatakiwa na Diamond angekuwa ameshamwaga wino long time.
Kwa nini?
Ulimbukeni.
Okay, kwamba kwa bigi pale
Yes, yani Tanzania tuna tatizo moja. Mfano wewe sasa hivi unaweza ukaja hapa saluni kama tulivyokaa hivi, unauza kitu chochote, iza simu au chochote kile, nikakuuliza unauza shilingi ngapi? 20,000. Mimi nikizama kwenye white nikakupa 20,000. Nikajua ukitoka tu pale nje unasema sijui kwa nini mwanzia, kwa nini bora ningemwanzia 50,000.
bei ndogo.
Watanzania wako hivyo.
Wapo hivyo.
Kwa hiyo na wasanii wa Tanzania wanatamani umaarufu popote pale, anasaini mkataba bila kuusoma, bila kutake time. Mwisho wa siku akishapata umaarufu umeshamkinai, sasa ana demand nini? Pesa. Ansistone, nani Ansistone yule?
Anston.
Simuliona story akaligewa mkataba karibu page si ngapi, lakini hakusoma akasaini. Simuliona kwenye interview anasema nilisaini bila Wasafi wakamwachia tu kwa sababu hana chochote na wala hawajatoa naye nyimbo, kamwacha kama alivyo.
Kujua. Okay.
Kwa hiyo wasanii wa Tanzania inabidi wajifunze, chukua mkataba, katulie na familia. Wanasheria siku hizi kuna vijana kibao wanasheria wasomi tena, anakuwa ni rafiki yako, ni mshikaji, anakusaidia kwenye mikataba.
Wasomi hao. Okay.
Waige kwa huyu mkongo wa BSS. Angekuwa huyu mkongo ana akili kama za Wabongo Flava, angekuwa ameshamwaga wino.
Okay. Ni
Na Diamond alimtaka yeye mwenyewe na aliongea kwenye vyombo, namtaka huyu dogo.
kuna namna mashabiki wa Harmonize wanaweza wakamkimbia?
Lazima akumind.
Lazima wakimbie kabisa mshikaji.
Ya, lazima akuchukie. Yeah.
Muziki wake unauona wapi baada ya situation kama hizi, mwanamuziki ukiwa na matukio?
Siwezi kuona kwa sababu sasa hivi nilichokiona ni yeye kurudiana na Kajala, sijaona project mpya. Kwa hiyo siwezi kuhukumu kwenye muziki wake.
Harmonize akiachia ngoma itaenda viral kweli?
Harmonize ni msanii mkali, ana uwezo mkubwa, kwa hiyo no doubt. Kwa hiyo siwezi kusema anaweza akatoa ngoma ikafeli, kwa sababu watu wanaomkumbatia Harmonize ni watu powerful.
Okay.
Yuko na akina Majizo EFM, yuko na Jembeni Jembe, hao ni watu powerful, ni wazoefu kwenye muziki. Kwa hiyo Harmonize kuendelea kushindana na Diamond sio yeye.
Eh?
Na ndio hao watu waliomtoa Wasafi, watu huwaga hawaelewi, sio yeye. Kwa hiyo ana watu nyuma ambao ni powerful kwenye muziki na ni watu ambao hawako sawa na Wasafi, ambao ni Majizo, ambao ni Jembeni Jembe.
Okay.
Jembeni Jembe kawa Klaus alikuwa anatangaza kipindi cha Njia Panda, alikuwa anaitwa Sebastian Ndege, ana redio Mwanza Jembe FM, ana Jembe Beach, ni mtu ambaye yuko powerful, na ndio hawa ambao wako nyuma ya nani, Harmonize. Na ndio maana navimba pale kumnani, na ndio hata wao waliotoa pesa ya kuwalipa Wasafi.
Okay. Kwa mara ya mwisho uliongea nini na Harmonize?
Mimi nilikuwa naongea na Harmonize 2018 tukiwa pamoja Wasafi Festival.
Mlikuwa mnaongea nini?
Kama wasanii tunazungumza kama ambao tulikuwa tunakaa pamoja hivi na Wasafi tunazungumza yani normal tu, tunacheka tunaongea hivyo, lakini hatukuwahi kuzungumza tutoe nyimbo ya pamoja na Harmonize. Hatujawahi kuzungumzia mambo ya muziki, kufanya kazi kwa pamoja, hatukuwahi.
Okay.
Mpaka amejitoa Wasafi hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuwasiliana.
Okay. Ulishawahi kuitwa nyumbani kwa Harmonize?
Mimi sijawahi kwenda kwa Rayvanny, sijawahi kwenda kwa Lavalava, sijawahi kwenda kwa Mbosso, sijawahi kufika kwa Zuchu. Msanii pekee nishaenda kwake mara mbili kwa kuniita ni Diamond akitaka ushauri, kipindi hicho yuko na Tanasha Donna
Na Diamond alikuita nyumbani.
nyumbani.
Tunakaa pale garden na kina Lukamba, wasanii wote Wasafi tunakuwa pale. Kwa sababu Diamond tukiwa Wasafi alikuwa anahitaji sana ushauri mwingi.
Kwako wewe.
Yes. Ikiwa mambo ya Marekani ananiambia wasanii wa Marekani wana roho mbaya sana si hivi na sababu yeye alikuwa hajawahi kukutana hivyo vitu, mimi nimeshazunguka hizo sehemu. Kwa hiyo alikuwa ananihitaji kwa ushauri. Na sometimes alikuwa siku nyingine alikuwa na party yake pale. Ndio akatuita wakina Mikrezi, wakina nani, wasanii wote, wakina Rayvanny, wakina Tanasha Donna, tulikuwa pale. Ushanielewa vizuri? Ni msanii ambaye nishakwenda kwake mara mbili. Ushanielewa vizuri?
Maskani hiyo.
Yes, lakini wasanii wote wa Wasafi sijui wanapoishi. Toka Rayvanny akiwa Wasafi, sio Harmonize akiwa Wasafi, sijui Zuchu, sijui Harmonize, sijui nani hivyo.
Kwa hiyo sehemu zote ulizokuwa unaenda mlikuwa mnaishia sebuleni.
Unajua ni mpumbavu. Nimekwambia sijawahi kwenda kwa msanii yoyote. Hiyo sebule ni ya wapi sasa? Mimi Wasafi tukikutana ni kwenye show. Kwamba tunasafiri kwenda Mwanza na tunakutana airport.
Okay.
Tunapanda ndege tunafika mkoa husika. Tuna hoteli moja. Tunamaliza show tukirudi Dar es Salaam kila mtu na njia yake.
Anasambaratika.
Sasa unaponiambia tena sebleni, nimekwambia sijawahi kwenda nyumbani kwa msanii yoyote wa Wasafi.
Okay. Hata siku moja.
Yes. Zaidi ya Diamond kuniita kwenye hiyo party yake.
Uambie wa Tanzania kitu gani ambacho wasanii wajifunze kupitia lebo za nje kama tulivyoona mwanamuziki Birdman ambaye alikuwa anawasimamia kina na Nicki Minaj, Lil Wayne mpaka hapo alipofika wana mafanikio makubwa sana.
Yeah, wajifunze kwa sababu Young Man nini CMB ya Birdman ndio iliyomsaini Lil Wayne.
Lil Wayne.
Lil Wayne kufanikiwa na yeye akaanzisha Young Money. Sawa. Alipofanikiwa kuanzia Young Money ndio akawepo akina Tyga, ndio akina Drake, akina Nicki Minaj. Ikafika hatua sasa wamefanikiwa wakamuomba Lil Wayne na sisi nataka tujitegemee in good way. Wakamaliza kila kitu, mkataba fresh, na wenyewe sasa hivi wana lebo zao. Lakini bado wako unit. Lil Wayne akiwa anatua, ndio maana unaona akina Nicki Minaj, akina Drake wapo kwa sababu walishaimba nyimbo nyingi za pamoja. Drake akiwa anatua Lil Wayne utamwona, Nicki Minaj utamwona, Tyga utamwona. Drake akiwa anatua this hivyo. Kwa hiyo hawajaachana kwa kugombana.
Okay.
Ushanielewa? Ni sawa sana Dr. Dre awe anatua, 50 Cent utamwona, Eminem utamwona. G-Unit wakiwa anatua Eminem utamwona. Eminem akiwa anatua G-Unit utaona. Ushanielewa vizuri kwa sababu wako family.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo wasanii wa Tanzania wasiachane kwa ugomvi, kushikana uchawi, ukachukua nyota yangu. Mimi naonaga tu taifa la kuibiana nyota ni Tanzania, sisikii mataifa mengine. Sababu wanaamini kwenye ushiriki. Unajua jamii yoyote, hata kijiji chochote ambacho kinaamini kwenye uchawi, hata mtu akiumwa anasema tukalogwa. Jamii yoyote inayoamini mafanikio ni kwenye elimu ni tofauti na jamii inayoamini kwenye uchawi. Ushanielewa? Na ndio maana unakuta jamii inayoamini kwenye uchawi vifo ni vingi sana, kwa sababu hawaamini kwenye hospitali, wanaamini karogwa, wanakimbilia kwa waganga. Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo ukikaa kwenye jamii ya hivyo lazima utakuwa utaadopt uchawi. Ukikaa kwenye jamii ya wasomi utaadopt kusoma.
Okay.
Ukikaa kwenye jamii ya wanamichezo utaadopt michezo.
Okay.
Chana. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania,
Mambo ni mengi sana.
kipaji umepewa na Mwenyezi Mungu, in God you have to trust.
Sawa, kuna mmoja alisema kwamba lebo za Tanzania, lebo bora ni WCB tu, hizo nyingine zote ni viringe. Unaizungumziaje hiyo?
Yani kweli sio tu yani kwa lebo bora kwa Tanzania ni WCB. Na ni kwa nini ni bora? Kwa sababu watu wote walio nyuma ya Diamond wote ni watu ambao wana experience kwenye mambo ya muziki. Kija Said Fella. Toka Said Fella ametoka South Africa karudi Dar es Salaam, kaanza kuwa meneja wa wanaume TMK kama unakumbuka. Kwa hiyo ana uzoefu wa kupush muziki. Babu Tale, Tip Top Connection, wakina Madi, wakina Dogo Janja. Sallam SK yeye ni mzoefu zaidi kwa sababu kakaa sana Ulaya. Kwa hiyo connection zote za show Ulaya, yani nje ya Afrika. Show zote connection, connector ni nani? Sallam SK. Kwa hiyo ndio maana Wasafi Diamond International Manager ni Sallam SK.
Okay.
Sababu kakaa sana Ulaya.
Mzee wa figisu huyo.
Yes. Babu Tale, Said Fella ni local managers kwa hapa ndani.
Ndani hiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo msanii unahitaji kuwa na local managers na international managers.
Ili survive kwenye game.
Yes, kwenye game. Kwa hiyo ndio maana unamwona Diamond anafaulu kwenye hilo.
Okay. E bwana, huyo ni Konki Master amezungumza vitu vingi ndani ya PTV Tanzania. Naona mwamba mpaka na sweti katoka hospital, nimemhenyesha kweli kweli hapa leo, kivumbi na jasho.
Anyway, tumezungumza vitu vingi sana. Cha muhimu ni kwamba unaweza kudrop comment hapo chini. Wazungu walituweza bwana, waliweka sehemu ya comment hapo chini bwana, space, ili uweze kuandika chochote ambacho unatamani kuandika hapo chini baada ya kusikiliza kilichoongelewa na Konki Master aka Dudubaya bwana, au sio? Tunashukuru sana kwa kuwa nasi kama PTV Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.